Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, tulishuhudia katika iftari ambayo iliandaliwa na msanii Diamond Platnumz pale maeneo ya The Superdome Masaki. Basi ilikuwa ni iftari nzuri sana, lakini pia baada ya kukamilika kwa mambo yote, msanii Diamond Platnumz akaamua kuzindua sabuni zake zinazokwenda kwa jina la Wasafi, lakini pia akaahidi sabuni hizo kusambaa Tanzania nzima, yani kila mkoa basi wahakikishe wanatumia sabuni za Wasafi kwa sababu wanadai ni sabuni ambazo ni nzuri sana, lakini pia material yake ambayo yametengenezewa katika sabuni hiyo ya Wasafi basi ni material ambayo yanasababisha utakapofulia au utakapofanyia kitu chochote basi inatoa povu la aina yake. Sasa baada ya msanii Diamond Platnumz kuzindua sabuni hizo, basi watu maarufu mbalimbali wameonekana kuzinunua katika tafrija hiyo ya iftari ambayo ilifanyika pale The Superdome, na tulishuhudia watu wengi sana ambao walihudhuria katika iftari hiyo, basi walimsapoti msanii Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ambayo ameianza au ameamua kuipiga kwa kuongeza bidhaa huko sokoni za Wasafi. Msanii Diamond Platnumz ameendelea kuwa msanii ambaye kila siku anakuja na kitu kipya. Tunaweza kusema kiufupi Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni mbunifu sana, kwani ndiye msanii wa kwanza na wa pekee kufungua record label ya Wasafi, lakini pia ndiye msanii wa kwanza kufungua media ya Wasafi, lakini pia tunaweza kusema ndiye msanii wa kwanza kufungua Wasafi Bet. Tunaweza kuona msanii Diamond Platnumz anamiliki pesa nyingi sana, lakini bado halali anaendelea kufikiria ni kwa namna gani anaendelea kuongeza miradi yake kadha wa kadha. Na sifa kubwa ya msanii Diamond Platnumz, aliwahi kutoboa siri yake kwamba yeye ni mtu ambaye haridhiki na pesa, na ndiyo maana kila siku anaamua kuongeza miradi mbalimbali ili mradi tu aendelee kupata kipato ambacho kitaendelea kumsukumia maisha yake, na tunaweza kusema amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuliteka soko la kimziki kwa hapa Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Na kwa sasa hivi Diamond ndiye msanii wa pekee ambaye anaiwakilisha Afrika kwa ujumla, kwani amefanya matamasha mbalimbali ambayo ameyafanya huko nje ya nchi ambayo yamemsababisha ikatutambulisha sisi kama Waafrika bana, kuna chuma chetu ambacho kimetoka hapa nchini Tanzania ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya Diamond kuzindua sabuni zake za Wasafi, basi Mange Kimambi siku ya leo ameruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuongelea swala hili la msanii Diamond Platnumz kuzindua sabuni za Wasafi. Mange Kimambi amedai kuwa sabuni hizi za Wasafi ambazo msanii Diamond Platnumz amezizindua katika siku ya iftari ambayo aliifanya pale The Superdome Masaki, basi sabuni hizo mmiliki sio msanii Diamond Platnumz, kuna mmiliki mwingine ambaye msanii Diamond ametumika tu kama mtu ambaye amezitambulisha sabuni hizo na ametumia tu jina lake, lakini tajiri kubwa sio msanii Diamond Platnumz. Na Mange Kimambi akaahidi basi siri hiyo kuitoboa kupitia Mange Kimambi yake app, lakini pia kutumia kupitia Instagram yake. Kwa yeyote ambaye atakuwa amesubscribe basi ataipata siri hiyo, ni nani ambaye yuko nyuma ya huu mradi au ni nani ambaye yupo nyuma ya hichi kitu cha sabuni za Wasafi. Unaambiwa Diamond ametumia tu jina lake la Wasafi na ametumika tu kama mtu wa kuzisambaza au kuzipromote, kuzifanyia promotion fulani hivi, kwa sababu ukiangalia Diamond ni msanii ambaye ana jina kubwa sana. Unafikiri ni tajiri gani huyo ambaye amemweka msanii Diamond Platnumz afanye tu promotion katika bidhaa hizi na atumie jina la kwake la Wasafi? Sasa Mange Kimambi siri hiyo ameahidi kuitoboa hivi karibuni, na nitakuletea pia katika chaneli yako hii hii pendwa ya Bongo Choice Online. Kitu ambacho Mange Kimambi amekiongea basi kimeendelea kuwashangaza watu wengi na watu wengi kujiuliza kwani Diamond Platnumz hana mtaji wa kusema anaweza kufanya kitu kikubwa kama hichi cha kusambaza sabuni za Wasafi Tanzania nzima. Bwana sijibu analo mwenyewe msanii Diamond kuwa anaweza au hawezi. Sisi binafsi tunaweza kusema tunawasilisha tu taarifa ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo ni taarifa ya Mange Kimambi. Amedai uchunguzi wake utakapokamilika na kumjua huyo tajiri ambaye amemfanya Diamond Platnumz kama mdhamini tu, lakini pia kama mtu wa kumfanyia promotion kwa hiyo biashara ya sabuni, basi Mange Kimambi ataachia jina hilo waziwazi kupitia Mange Kimambi hapo, lakini pia kupitia akaunti yake ya Instagram. Kama utakuwa umesubscribe, basi unaweza kupata update hiyo ambayo Mange Kimambi ameahidi kuitoa hivi karibuni, kwani taarifa hii imeshtua sana watu wengi na watu wengi wamekuwa na shauku ya kutaka kujua ni tajiri gani huyo ambaye yupo nyuma ya pazia, ni kwa nini Diamond Platnumz aamue tu kufanyia promotion na kukaa kimya na tajiri tusimuone, ni kitu gani ambacho kimeendelea kujificha kati ya Diamond pamoja na huyo tajiri ambaye ameamua Diamond amfanyia promotion ya hiyo bidhaa ya sabuni. Lakini pia tunafahamu mfanyabiashara mkubwa sana ambaye ni maarufu basi ni baba yetu au mzee wetu Al Salim Bakhresa, ndiye mfanyabiashara mkubwa sana hapa nchini Tanzania ambaye anasambaza bidhaa nyingi sana. Ukiangalia bidhaa za Bakhresa zimesambaa Tanzania nzima na ni bilionea mkubwa sana hapa nchini Tanzania na anaingiza kipato kikubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Sasa watu wengine wamekuwa wakihoji huenda Bakhresa ndiye mtu ambaye yupo nyuma ya msanii Diamond Platnumz ama vipi? Bado swala hilo halina uhakika zaidi ni mtu gani ambaye yupo nyuma ya hichi kitu au yupo nyuma ya hii project ambayo Diamond Platnumz ameamua kuwa kama promoter tu ambavyo Mange Kimambi amedai. Lakini sisi binafsi namna ambavyo Diamond aliitangaza bidhaa hii ya sabuni za Wasafi, basi tunaweza kusema kuwa mmiliki ni msanii Diamond Platnumz kwa namna ambavyo yeye binafsi ameitangaza hiyo ni bidhaa yake ambayo ameizindua katika siku hiyo ya iftari pale the Superdome Masaki. Mambo ya Mange Kimambi, basi tuendelee kusubiri kuona ni taarifa gani ambayo Mange Kimambi ataamua kuianika, mmiliki ni nani ambaye ni halali. Yeye binafsi anafahamu Mange Kimambi na taarifa hiyo ataitoa hivi karibuni. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari zetu.